Baada ya timu ya taifa ya Tong-Il Moo-Do maarufu kama Jasiri kuhifadhi taji lake katika makala ya 10 ya mashindano ya kimataifa ya Mombasa Open, rais wa shirikisho la mchezo huo nchini na barani Afrika Clarence Makio amekiri kwamba utawala wa Kenya kwa miaka 10 sasa umechangiwa na wingi wa talanta za wachezaji mbali na Kenya kuwa mwenyeji.
Unajua mcheza kwao hutuzwa, na pia ile support tunapata kwa serikali inatupatia ability ya kuweza kuweka wachezaji wengi katika mchezo huu ama mashindano haya. Hilo ndio lilikuwa lengo letu. Kwa vile tukiwa na mashindano nchi ya nje, hatuwezi kuwa na national team ambayo itapeleka wachezaji 50, 70, itakuwa ghali sana. Kwa hivyo saa hizi wakikuja nyumbani wanapata timu imekuja full squad na tunafanya kazi vilivyo.
Na ukiangalia haya mashindano yameandaa yakiwa ndo yana ufanisi mkubwa kabisa, yamefanikiwa. Ukiangalia tukiingia katika makala ya 10, hasa wewe ukiwa rais wa Afrika, rais wa Kenya, siri ni gani ya haya mafanikio?
Siri kubwa ni kufanya kazi pamoja na washikadau, na washikadau wa kwanza ni World Tong-Il Moo-Do Federation. Walipotupatia rights za kuhost mchezo huu, ilikuwa jambo la maana sana kwa nchi yetu ya Kenya. Tulipata msukumo ama support kubwa sana kutokea Wizara ya Michezo miaka 9 iliyopita, na walitupatia go ahead na imani kwetu kuwa tunaweza andaa mashindano haya. Na kwa miaka 9 iliyopita serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Michezo imeweza kusupport mchezo huu kila mwaka kwa hizo editions zote, na hiyo ndio imeleta success kubwa sana katika mashindano haya na kuyafanya yaweze kuwa yamenawiri zaidi katika mashindano yetu yote ya Tong-Il Moo-Do International duniani mzima.